Ndugu mtazamaji, neno la Mungu ni taa ya kutuongoza. Biblia ni taa ya kutuongoza. Mtunga Zaburi anasema neno la Mungu ni taa ya miguu yangu. Lakini itakuwaje taa bila mtazamaji, neno la Mungu linaimarisha. Mimi kuna mistari ambayo imeniimarisha katika maisha yangu na ambayo imenipatia utume, kufurahia utume ninaofanya. Tukisoma katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 30 hadi wa 37, tunasoma haya maneno kwamba na Yusufu aliyeitwa na mitume Barnabas, maana yake mwana wa faraja. Na mimi nimeamua katika maisha yangu niwe mwana wa faraja, niwatie watu faraja, niwatie moyo watu. Ndio maana hata chaneli yangu inaitwa Shajara Faraja, niwatie watu faraja. Kwa hiyo neno la Mungu na mimi limenitia faraja, naomba na wengine niwatie faraja. Lakini kuna mstari mwingine ambao unasema na yaweza yote katika yeye anitiaye nguvu. Si mimi ninayoyafanya yote, ni yeye anayenitia nguvu. Hili jambo limeniimarisha sana kwamba kuna yeye atakayenitia nguvu na yote ambayo nimefanya ni kwa sababu ya yeye anitiaye nguvu. Ni neno ambalo linanyenyekesha, ni neno ambalo linajifanya ujikadirie kadiri ya mambo yalivyo. Lakini na neno lingine ambalo limenitia nguvu katika maisha yangu nilo neno ambalo limeweka katika souvenir yangu, mama tazama mwanao. Katika shida namkimbilia Bikira Maria, mama tazama mwanao. Katika hilo neno limenitia nguvu katika mahubiri. Lakini jambo lingine ambalo limenitia nguvu ni yale maneno ya Mtume Paulo, furahini daima. Aliposema hayo maneno alikuwa katika shida, lakini anasema furahini daima. Hayo maneno ya woga yananitia nguvu. Wakati mwingine nawachekesha watu, wakati mwingine nasema maneno mazuri ya kufurahisha, lakini sio kwamba hakuna matatizo, si kwamba nina wazazi ambao nawaangalia ambao ni wagonjwa, lakini bado ninafurahi. Najua kwamba Biblia inasema ikawa asubuhi ikawa jioni siku ya pili. Biblia haisemi ikawa asubuhi ikawa jioni siku ikakaa. Siku inapita nalo hilo litapita. Naomba tuendelee kufurahi. Sasa kama hayo maneno yameniimarisha katika maisha yangu, je, itakuwaje na wewe ukisoma neno la Mungu ikakuimarisha? Je, ukisikiliza neno la Mungu kupitia channel ya Padre Josephat Swai, si itakuimarisha? Ukisoma neno la Mungu, ukisikiliza neno la Mungu kupitia channel ya Padre Josephat Swai itakuimarisha. Karibuni sana tulisikilize neno la Mungu. Karibuni sana tutafakari neno la Mungu. Karibuni sana tulisome neno la Mungu. Biblia ipo si kwa ajili tu ya kusoma, ni kwa ajili ya kutufanya watakatifu. Tulifanyie kazi. Tumsifu Yesu Kristo.